Kwa siku ya pili, shindano la Bonyeza Ushinde na Safaricom limekuwa katika kaunti ya Meru kwa hisani ya kituo cha idhaa ya Muuga FM na kampuni ya mawasiliano ya Safaricom. Watangazaji wa kituo hiki kinachopeperusha matangazo yake kwa lugha ya Kimeru walihakikisha kuwa yeyote aliyefika kujionea tamasha hili alitumbuizwa ipasavyo, huku wanamuziki maarufu wakitoa mirindimo ya miziki iliyoacha wengi wakitaka zaidi. Wakubwa kwa wadogo walifika na kuonyesha umahiri wao wa kusakata rumba. Wote wakitaka kufahamishwa namna kuwa washindi kwenye shindano hili murwa. Msafara huu ukapitia na kuandaa mikutano katika maeneo ya Makutano, Kiirwa, Kibirichia, Timau na Nanyuki. Wote waliofika na kushiriki shindano hili wakizawadiwa tuzo mbalimbali. Kwingineko magharibi mwa Kenya, idhaa ya Sulwe inayopeperusha matangazo yake kwa lugha ya Lubukusu ilianzisha msafara wa shindano hili katika maeneo mbalimbali. Huku wanamuziki maarufu kutoka eneo hili wakiporomosha miondoko aina yake, wengi wakavutiwa kufika ili kufahamishwa zaidi kuhusu shindano la Bonyeza Ushinde na Safaricom na haswa namna kujishindia zawadi kuu ya kila siku ya shilingi milioni 1.
Sulwe FM, Safaricom, Safaricom. Wangapi wamebonyeza?
Msafara wa Sulwe ulipitia maeneo ya Kanduyi, Chwele na baadaye kufululiza hadi Kimilili, Kamukuywa, Webuye na hatimaye mjini Bungoma.
Mulio! Lero muyanjire.
Kilele cha shindano hili kitakuwa tarehe 18 mwezi Desemba ambapo mshindi atapata tuzo kuu ya shilingi milioni 10. Na hatimaye kituo cha redio cha Hot 96 kimeanzisha mpango wa kuchangisha pesa za kusaidia katika kugharamia malipo ya matibabu ya Roy Nzioka, mwanafunzi anayeugua matatizo ya utumbo. Shilingi milioni 3 zinahitajika kugharamia matibabu ya kufanyiwa upasuaji nchini India. Nzioka ambaye ni kijana kutoka familia yenye uwezo mdogo wa kifedha alilazimika kukatiza masomo yake katika shule ya upili ya Alliance kutokana na hali hii ambayo amekuwa nayo muda mrefu. Kufikia sasa kiasi cha shilingi milioni 2.4 zimechangishwa. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.